Wapendwa katika Bwana, Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Tunamshukuru Mungu sana kwa siku hii ya leo ambapo kanisa kwa ujumla wake na naona ulimwenguni pote ibada ya kushiriki na watoto inaitwa Mikaeli na Watoto imefanyika katika kanisa mahali pengi. Na sisi tumeadhimisha siku hii kwa ujumbe mkubwa wa neno la Mungu kutoka kitabu cha Mithali mlango wa 22 mstari wa 6 ambao unatufundisha na kusema, mlee mtoto katika njia impasayo na yeye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Maana yake mtoto anapaswa kulelewa katika hatua na maadili yanayopasa, na yeye atayashika hayo mpaka atakapozeeka kabisa. Na hili ni jambo kubwa, ni wito mkubwa kwetu kama jamii, kama taifa, kama wanadamu tulioumbwa kwa mfano wa Mungu katika ulimwengu huu. Tuchukue jukumu letu. Na swala la kumlea mtoto ni la wazazi, lakini na jamii nzima, walezi wote walio watu wazima, maana yake wana uwezo wa kulea kundi hilo la watoto. Lakini ujumbe huu unakuja kipekee sana kwa wazazi na walezi wote wanaolea watoto. Tuwape watoto nafasi zao katika ulimwengu huu, kusoma vizuri, kula chakula kizuri, kuvaa mavazi mazuri, ili waendelee kukua vizuri. Hayo ni malezi ya aina hiyo ya kwanza. Lakini tujue kwamba tunapoendelea kuwalea watoto katika maisha mazuri haya, hawatayaacha hayo mpaka watakapokuwa wazee. Labda nizungumzie swala zima la elimu. Kuwapa walimu watoto elimu nzuri, elimu bora, tena inayoendana na umri wao. Sio lazima mtoto yuko darasa la 4 aweze kufanya mtihani wa darasa la 7. Hapana. Mtoto wa darasa la 4 afanye mtihani wa darasa la 4. Mtoto wa darasa la pili afanye mtihani wa darasa la pili. Yaani awe na uwezo wa kufanya mtihani wa darasa la pili. Na hapa naona tuna mahali ambapo kama taifa tunapaswa kuingiza nguvu kidogo ya kutosha katika kuwalea watoto katika swala la elimu. Siku hizi tukipita mitaani unakuta mtoto amebebeshwa madaftari 12, amebeba mfuko, ni mtoto mdogo, baada ya kufundishwa zile K3, kusoma, kuhesabu na kuandika, lakini wanafundishwa mambo mengi sana. Na siku hizi mimi bado ninaona ninakwenda kinyume na haya ambayo yanaendelea mara nyingi. Kwa mfano mambo ya tuition kwa watoto wadogo kabisa. Katoto kanarudi nyumbani saa 1 usiku, kanasoma darasa la pili, eti kametoka tuition. Tuition kufanya nini mpaka saa 1 usiku? Na labda hapa serikali yetu najua inalitazama hili, labda kwa sababu ya kipato wakati mwingine hata kwa walimu, maana watoto wakienda tuition wazazi wanaambiwa wachange hapo 1000, 2000. Mimi ni mzazi pia, maana nalikumbuka jambo hili. Watoto wanaambiwa wachangie kidogo. Kwa hiyo zikichangwa kwa watoto wengi, basi napata pesa nyingi kwa ajili ya walimu. Lakini niseme hili pia sio kwa walimu tu, lakini hata wazazi inaelekea, wapo wazazi wengi hawapendi watoto wakirudi shuleni mapema. Wanataka wakae huko huko ikiwa ni wakati wa masomo, ili mzazi aendelee na shughuli zake. Kwa hiyo ile swala zima la malezi kama mstari huu unavyotuambia kumlea mtoto linapungua sana, kwa sababu watoto wanatakiwa wakae huko shuleni tu, tumewaachia walimu tu ndio wanaolea. Watoto wakae shuleni kwa muda unaofaa mpaka ule muda wa kutoka darasani warudi nyumbani. Wazazi nao wachukue nafasi yao ya kulea watoto, walezi wachukue nafasi ya kulea watoto wao. Sio kwamba lazima watoto wakae shuleni tu. Kuna mahali pengine nimesikia na tumeona mambo haya, hata wazazi watoto wanapofunga shule wanatamani angalau wakaekae huko shuleni kidogo ili wao waendelee na mambo yao. Ni kwamba tunajiondoa katika swala zima la ulezi na kumlea mtoto, ili lituchangamshe katika wakati huu kuona fikra tofauti, kuwalea watoto shuleni walelewe vizuri na majumbani walelewe vizuri, na watoto wapewe muda wa kucheza. Kucheza ni muhimu kwa mtoto, sio kusoma tu, kumsindilia masomo tu masomo tu. Wapate muda wa kucheza, maana umri wao na kucheza. Wasipocheza utakuta watu wazima eti ni wazee kabisa wanacheza rede, ile michezo ambayo watoto wamecheza wakiwa watoto wadogo, kwa sababu hawakupewa nafasi ya kucheza. Lakini pia nafikiri kwa mtindo huu tutaweza kuandaa taifa ambalo halikukamilika sana katika mafundisho sahihi, kwa Kwa sababu watoto ambao hawajapata muda wa kujifunza yote shuleni, maana yangu michezo na masomo, watakuwa wanashindwa kuwa na uwezo mzuri wa kutafakari mambo na kuamua mambo wanapokuwa watu wazima huko baadaye. Ubongo wa mtoto lazima ulelewe katika saikolojia inayopasa kwamba mpaka umri huu anapaswa ajifunze haya, mpaka umri huu ajifunze haya. Lakini zaidi sana katika kanisa tuwafundishe watoto neno la Mungu majumbani, nyimbo, tena nyimbo nzuri, sio kuimba mapambio tu. Nyimbo zetu katika kitabu chetu waziimbe pia, watoto waweze kushiriki katika ibada na kusali, kufanya ibada nyumbani, kuomba nyumbani na kusoma neno la Mungu. Haya yote kwa ujumla wake ndio malezi sahihi ya kumlea mtoto. Mtoto huyu ambaye tunaandaa kama viongozi wa taifa lijalo, tuwalee vizuri. Ndio wito wangu unaoleta kwa wazazi wote na walezi wote, tulee watoto katika njia ipasayo, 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 na hawataiacha hata watakapokuwa wazee. Mungu atubariki sana. Amen.